Bana, inakuwaje? It's another beautiful beautiful day tena ndani ya Homeland TV. This is how we do. Leo tena kwenye exclusive interview tuko upande wa kuvunja mbavu, tuko na comedian Mangi Senior, usio bana, ambaye pia ni moja katika underground ambao wanafanya vizuri sana kwenye masuala ya uchekeshaji. Tutapiga naye story nyingi sana kuhusiana tuna career yake, namna ambavyo pia maisha yanaenda katika masuala ya uchekeshaji, changamoto, namna gani ambavyo pia na mpango wa kufanya makubwa katika upande wa uchekeshaji. So tutakuwa tuna mengi sana kuzungumza naye, usiondoke, kuwa wa kwanza kupata habari hizi wa kusubscribe chini kwenye kitufe hapo, uwe wa kwanza kupata habari zote za burudani kutokea A Town. Mimi ni Nurdin Pop Ruzi Mkongwe, niko na Beez on Mission pamoja na Shafii Mapicha Picha kwenye cameras. Don't dare miss it, I'm telling you. Leo bana, pia unajua kama kawaida mambo fulani ya mitoko na nini, nilitua Mission Town Swag ambao pia walitisha na bonge moja la koti unyamwezi mwingi au outfit ya kinyamwezi. Nadhani pia imesimamiwa na mama Meme, nikatisha kinyamwezi sana leo kwenye kideo hapa, naamini pia unyamwezi umekaa mwilini wa usio bana, kama mkao wa kula wewe, umji una watu wake. Ai. Yes, kama kawa tuko Mission Town Swag hapo, tunapiga piga shopping fulani za kinyamwezi na nini, warembo wanachagua chagua vyamba na nini.
Vitu iko sawa kidogo.
Mambo poa, sound beautiful sana hapa
Hii kama ya Kinyamwezi.
bana bro, inakuwaje? Tajiri Mangi bana, kwaje mzee bana, way back sana mzee, atuonani na nini, mambo.
Vipi bwana? Kitambo kidogo.
Freshi.
Naona Mangi amefanya shopping fulani ya kinyamwezi.
Naangalia kidogo nyumbani.
Muhimu kuvaa vizuri, lazima muhimu bana kupendeza, unajua tena. Safi sana dada.
Mbie hii imekaa kinyama.
Dada, nani ndo anauza hapa?
Yeah.
Nani anauza?
Mimi hapa.
Bana, safi sana. Leo kuna mastaa na kutembelea tu.
We.
Wewe Mangi Senior akiwa Mangi Senior kibosho huyu, mtajiri.
Yeah.
Safi sana. Beautiful, beautiful. Bana, mimi nimemfuata mwanangu huyu. Nataka nifanye naye interview moja kali sana sababu moja katika wachekeshaji hatari sana Arusha.
Okay.
So nataka nipige naye story moja mitatu kujua pengine maisha ya uchekeshaji yanaenda vipi. So unajua tena.
Yeah.
Bwana, kofia kubwa ile ka design mzee.
Hii nimedesainiwa na mtaalamu mmoja hivi anashonaga makempesi yale ya matenti ya kulala porini. Niliongea naye nikamwambia nitolee kitu la kizazi. Akanitolea mwanangu.
Akafanya jambo.
La ukweli yani.
Safi sana.
Imekubalika sana hii.
Sound beautiful. Of course ni kofia ya Kinyamwezi, hata mvua ikinyesha unaweza ukaishusha namna hii kama mwamvuli.
Na nachia tu mabawa yake fresh.
Inakuwa fresh. Bana, safi sana. Bana, mimi nitamani pengine kujua kwanza. Unajua wakati napita pita kwenye jina lako hivi, wakati napita mtandaoni nakuta kwamba kuna mtu anaitwa Mangi Senior. Tukasema jamaa Mangi Senior nani? Ni mchekeshaji wa muda mrefu sana, ni legend, lakini kuja kuchunguza ni kwamba ni mtu ambaye anakuja kwenye industry ya uchekeshaji. Pengine nikajiuliza kwa nini kaamua kujiita Mangi Senior.
Nilijiita Mangi Senior kwa sababu mimi pia ni Mangi, na jina la Mangi ni mtu ambaye ana cheo kwenye rika kubwa la Kichaga.
Sure.
Yeah. Kwa hiyo mimi ni na cheo kidogo kwenye rika la Kichaga lile.
Na nyumbani kule.
Kwa hiyo nikaona lile jina la nyumbani nikilitumia na kwenye kazi yangu nikasound kote inakuwa kitu kikubwa.
Bana, safi sana.
Yeah.
Mimi natamani pengine kujua wewe ulijuaje kwamba una uwezo wa kuchekesha mtu? Kumfurahisha mtu acheke. Unajua kuna mtu ambaye ana matatizo yake, ana stress, alafu unamchekesha anadaiwa kodi na nini, sio jambo rahisi.
Yeah.
Wewe ulijuaje kwamba uwezo wako unao wa kuchekesha?
Mimi nilijua na uwezo wa kuchekesha kwa sababu hata nilikuwa nikikaa na wana nikizungumza nachekesha. Kuna kipindi nikawa nafanya filamu hizi za series kwenye vikundi mbalimbali. Yaani mimi kila nilikuwa nikicheza, hata kama naona nacheza series watu wanacheka. Tangu skuli yani mimi popote nikisimama yani watu wanacheka.
Sure.
Kwa hiyo kuna madirector mbalimbali wakawa wananishauri, mbona wewe kama unachekesha, mbona wewe kama unaweza. Lakini nilikuja kuona kabisa kwamba nachekesha, maana kuna kipindi nimefanya kazi moja na mzee Majuto. Yaani kila nilikuwa nikiperform naye anacheka. Nikamwambia mzee vipi? Akaniambia ni unajua sana, sema tu hujui kama unajua.
For real.
Ya, ndo nikaamua sasa na mimi nianze kupiga hivi comedy clip.
Wewe umeingia kwenye industry ya uchekeshaji lini?
Mara ya kwanza kabisa nili clip za kwanza kwanza nilipiga 2015 mwishoni, Disemba hivi.
For real.
Zikaendaenda, lakini kidogo nikawa sijapata promotion ya kueleweka na kidogo watu hao wa kurekodi nilikuwa sina ukaribu nao sana.
For real.
Kwa hiyo nikaendaenda, baadaye nikaja kuna kipindi nimefanya fanya na Katarina kidogo na HD, lakini kwa Katarina alikuja kupata management kwa Pilipili kidogo ikawa changamoto kufanya naye kazi. Kwa hiyo nikaja nikajifunza kusimama mwenyewe, nikajifunza kuandaa kazi zangu, ndio 2017 sasa nikasimama rasmi mimi kama mimi na uwezo wa kusimama na mtu yoyote, nachukua kipaji chochote nafanya nacho kazi.
Sure. Nani pengine amekusukuma zaidi kwenye kufanya masuala ya uchekeshaji?
Mimi kidogo yani mtu ambaye nilikuwa namwangalia naona yeye anafanya kitu mpaka kinanigusa na mimi natamani, Joti.
Joti.
Ya, niliwahi kukutana na Joti kipindi fulani kwenye Tanzania Movie Talent, ilifanyaga Triple A kipindi fulani.
Yeah, for real.
Ya, aliwahi kuniambia na nijitahidi, lakini sikuelewa ananiambia kuhusu nini.
Sure.
Ila baada ya kumwangalia nikawa navutiwa na anavyofanya na nini.
For real.
Yaani ni role model ambaye yuko vizuri sana.
Sound beautiful. Bana, safi sana. Kwa maana zaidi tokeo umeanza una miaka mingapi kwenye masuala ya uchekeshaji?
Kwenye uchekeshaji tangu 2015 mpaka 20 na kama miaka 5 hivi.
Miaka 5.
Ila kuweka nguvu kabisa, nimeanza kuweka nguvu 2018, yani kazi kama kazi.
Sure. Maisha sasa hivi yakoje baada ya miaka 5 ya uchekeshaji? Jamii pia inakuchukuliaje na kupokeaje pia?
Maisha kidogo yamebadilika, maana kuna sehemu siwezi kusimama, kuna sehemu naweza kusimama. Lakini yani watu wengi wakikuona kwenye social media mbalimbali wanajua yani wewe una hela sana nini, kumbe bado tunapigana. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo nakutana nayo ni hiyo, yani watu wanajua mimi tayari nimeshajaza mfuko, kumbe mimi napigana mfuko ujae.
Sure.
Yeah, kwa hiyo kidogo ukiwa na jina kwenye jamii kuna nafasi fulani unakuwa.
Nakuwa nayo.
Kwa hiyo kuna sehemu huwa nikipita sasa hivi situmii nguvu nyingi.
For real.
Yani nikifika tu mimi hivi uhakika ninapita.
Kabisa kabisa. Vipi sasa kwa upande wa ukiangalia kwa upande wa kwako sasa hivi kwa ujumla maisha binafsi, mambo ya kifedha, maisha yasogee mbele, unaweza kuwa na familia na mtazamo, lakini pia ushajua pia sasa hivi unajikita kwenye masuala ya uchekeshaji. Pengine wewe upande wako ukoje masuala ya kifedha kwa upande wako, ishaanza kuingizia, kushafanya show pengine kwa ajili ya kupata show au ushaandaa show zako kwa ajili ya kupata hela kwa ajili ya tasnia hii ambayo uko nayo?
Kwa upande wa fedha kuna wakati napata hela, kuna wakati najitolea, lakini sio mbaya. Sasa hivi yani kidogo at least tofauti na nyuma. Sasa hivi napata hela. Yani sasa hivi hata nikienda kwenye seminar kuna kaposho napewa. Nikienda hata kwenye shughuli yoyote ya kiserikali kuna kaposho napewa. Yani tofauti na kipindi cha nyuma nikienda ninakuwa niko nyuma. Yani sasa hivi nikienda najulikana kabisa mimi ni fulani, nasimama wapi na maslahi yangu ni yapi.
Sure. Yeah. You have a family, sio?
Ya, nina watoto lakini bado sijaoa.
Haujaoa.
Ya.
Pengine labda sababu mambo ya uchekeshaji sasa hivi watoto wazuri hawasumbui sana kwa kwenye simu, DM nini?
Kusumbua wanasumbua. Sema sasa ndio hivyo tayari na majukumu, kwa hiyo unajua wasimamaje.
Au sio?
Ya, ila usumbufu haukosekani.
Au sio? Mademu wengi wanasumbua.
Wengi location huko, ukipita kwenye media, ukipita mtaani, wanafunzi, yani da noma.
Wanamtaka Mangi Senior. Sure. For real. Noma sana. Sema sasa ukiwa na kofia unajua kabisa huyu mtu wa tours, kumbe mchekeshaji, wana sound beautiful.
Ya, kumbe uchekeshaji.
Lakini pengine kwa Arusha, tasnia ya uchekeshaji wewe unaionaje?
Ya. Kwa Arusha kuna vipaji vingi sana.
Sure.
Lakini yani watu hawavichukulii serious vipaji vyao.
For real, for real.
Kwa hiyo wanashindwa kuonyesha competition kwenye mambo yetu haya ya uchekeshaji.
Kabisa.
Lakini watu wakiwa serious wakapigania vipaji vyao, vipaji ni vingi sana.
Sure.
Yaani hamna mtu wa kufikia vipaji vya Arusha, hakuna.
Kabisa. Na Arusha hapa kuna wachekeshaji wengi sana.
Yeah.
Aidha wametoka ndani ya mkoa wetu wa Arusha, wameenda nje na wanafanya vizuri.
Yeah.
Wewe ni yupi ambaye Arusha hapo unaweza kuwa na mtazamo kama mchekeshaji bora kwa muda wote?
Arusha
Tunaanzia kwanza Tanzania nzima kwanza. Tuanze kwa Tanzania. Mchekeshaji gani ambao unaamini kwamba ni bora sana upande wako?
kwa Tanzania Joti mkali sana, mkali sana.
Yote ni mkali sana.
Yeah.
Kwa upande wa A-Town ikoje? Nani ambao unamtazama ambaye ametokea kwetu hapa Arusha na unamtazama kama ni mtu ambaye anaweza kapeleka industry ya uchekeshaji mbele zaidi kwa mkoa wetu wa Arusha?
Kama Beneficial ataendelea kupiki kwenye piki ambayo amepita na akawa na akaongeza idea nyingine tofauti na zile anazofanya, maana anafanya idea nyingi za aina moja.
For real. Sure.
Akitafuta idea nyingine za ziada akazipa nguvu kama alivyozipa nguvu idea alionayo, atafika mbali sana.
Yeah. Lakini wanasema kwamba comedian wa Arusha wako cheap sana, wanakubali kulipa hela ndogo sana kwenye shows na ndio ona pia maisha yao hayabadiliki. Hili ni ukweli kiasi gani?
Ni ukweli kwa sababu unajua vipaji vyao hawajavipa thamani.
Sure.
Kwa hiyo kitu usipokipa thamani huwezi kupata chakula cha kutosha.
For real.
Ila wakivipa thamani watapata mpunga wa kutosha.
For real.
Ila vipaji ni vingi, hawavipi thamani. Yaani hawathamini vipaji vyao. Yaani wao hawafanyi kama kazi. Wanafanya tu waonekane, wajulikane, lakini wanatakiwa waifanye kama kazi.
Kama kazi.
Wataenda.
Safi sana.
Yeah.
Kuna mtu ambaye sasa hivi anakutazama yuko nyumbani, ni kijana kama wewe, naye pia ana talenti ya uchekeshaji, lakini anawaza pengine anaweza akaanzaje kwenye hatua ipi na yeye angalau kufikia malengo yake.
Yeah.
Una nini cha kumwambia?
Mimi nimtie moyo nimwambie hii kitu inawezekana.
For real.
Na sasa hivi uzuri social media imekuwa kitu kikubwa sana, mitandao ya kijamii imekuwa kitu kikubwa.
Kabisa.
Una uwezo hata kujulikana kupitia mtandao wa kijamii na hujaenda hata popote kutumia nguvu.
For real.
Kwa hiyo wasikate tamaa, atafute tu idea ambayo anajua kabisa hii idea nilionayo ina nguvu.
Kabisa.
Afanye kitu, asifanye kwa kuiga mtu, afanye kitu chake cha tofauti ambacho kitamtambulisha yeye kama yeye. Lakini akifanya kama fulani, watu watamuona, lakini watamuona fulani zaidi. Ila akifanya yeye kama yeye, yani awe na idea tofauti ambayo inamtambulisha yeye ni fulani. Ukishakuwa na idea tofauti, yani inaenda tu yenyewe.
For real.
Yeah.
Sasa hivi unasimamiwa na nani au bado uko unajisimamia mwenyewe kwenye kazi zako zote ambazo unazifanya?
Kwa sasa bado najisimamia mwenyewe, japo nilikuwa natamani kupata management ambayo itaniongoza kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ukitumia akili yako peke yako hauwezi kwenda bila idea za watu.
Sure.
Kwa hiyo kwa sasa bado najisimamia mwenyewe, naandika kazi zangu, nachukua tu wasanii kwenye vikundi tofauti tofauti, nafanya nao kazi na wanapenda, kwa sababu wengi wanasema wanafanya kazi kama hizi za kushuti CD nini, lakini kuenda sokoni inakuwa ngumu.
For real. For real.
Ila nafanya nao na nafanya naye, hata nikiweka kwenye media mwenyewe akipita sehemu moja nyingine anaambiwa tumekuona, tumekuona. Kwa hiyo wanavutiwa.
For real.
Yeah, kwa hiyo sasa hivi najisimamia mwenyewe, naungana tu na wasanii wa kwenye vikundi tofauti tofauti, tunafanya kazi, napeleka duniani.
Sure. Bana, safi sana. Pia nimekuona umeongozana na mrembo hapa. Mambo vipi?
Yeah.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Bana, unaitwa nani?
Naitwa Loveness.
Loveness, nimekuona mara kibao unakuwa na Mangi Senior kwenye clip zake za uchekeshaji. Mlikutanaje na Mangi Senior mkaanza kufanya kazi?
Ni siku moja hivi alikuja, ni rafiki wa rafiki yangu mimi.
For real.
Akaja akaniambia, bana Loveness, nataka tufanye wote kazi.
Sure.
Ilikuwa ngumu, maana ndo ilikuwa ni mara ya kwanza.
Safi sana.
Nikamuuliza, je, nitaweza? Akaniambia jaribu, utaweza.
Sure.
Kwa hiyo ndo nikajaribu. Tokea hapo nikajua kwamba na mimi ninaweza.
Naweza. Kuna ugumu pengine kiasi gani wakati unaanza kufanya na huyu? Ulipata ugumu kiasi gani?
Nilipata changamoto kwa sababu ndo ilikuwa mara ya kwanza kusimama mbele ya kamera.
Sure. Sure.
Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni changamoto kubwa.
Kabisa. Una mchumba, right?
Ndio.
Alipata pengine ugumu kiasi gani kukuona sasa hivi unaingia kwenye mambo ya uchekeshaji, masuala ya kamera, wakati huko ndio unasema kwamba mademu wengi wakiendaga huko wanapotea, wanasema mpaka mabwana zao wa way back. Sio?
Hiyo siku ya kwanza yeye ndo alitusimamia.
Sure. Alisimamia sasa bwana, bwana Mangi Senior anaweza kafanya jambo. Unajua Kulungwe sio watu wazuri, sio bana. Na pengine mimi natamani kukuuliza. Ukimwangalia Mangi Senior, wewe unamuonaje? Unamtazamaje pengine miaka mmoja miwili mbele hapo?
Yuko vizuri.
Sure. Safi.
Akipambana atafika mbali zaidi ya hapa alipofikia.
For real. Bana, safi sana bana. Nilikuwa napiga nani?
Loveness.
Loveness, Loveness, Love usio bana. Mimi narejea kwa mwanangu Mangi Senior.
Yeah.
Mangi, pengine mimi nataka pengine labda uniambie sasa. Mipango yako ikoje? Mwaka ndio umeisha huu hapa. Huu ni mwezi wa 8, right?
Yeah. Yeah.
Maana pia najua mipango ya mwakani umeanza kuiandaa mapema sana.
Yes.
Mpango yako ikoje? Kazi zako pengine watu wanaweza kuzipataje?
Kwa wale watumiaji wa Instagram, wakiingia tu Instagram andika Mangi Senior.
Aha.
Ukiingia tu Instagram ukiandika Mangi Senior unanipata moja kwa moja pale.
Yeah. Kabisa.
Ukiingia pale una follow, then utakufollow back, utakuwa wa kwanza kuona kazi zangu.
Yeah.
Yeah.
Kwa sasa hivi unaweka tu Instagram peke yake.
Yeah, sasa hivi nguvu nyingi nimeiweka Instagram kwa sababu nataka Instagram ikikua, nitatumia Instagram kupromote YouTube.
Yeah. For real. Na pengine sasa mtu akitamani kukupata wewe labda kwa masuala ya business na nini inakuwaje?
Yeah, mtu akitamani kunipata kwenye mambo ya business, Na wish anipigie moja kwa moja kwenye namba yangu.
For real.
Namba yangu ya simu ni 0757 53 56 76.
Sure.
Ya, akinipigia tu tukizungumza moja kwa moja, kama project iko fresh, nafanya kazi.
Fanya kazi.
Yeah.
Bana, safi sana. Na pengine mipango yako sasa ya mwakani, kusha kwamba sasa na wewe unakuwa labda na kampuni yako. Inaweza kana sasa hivi labda mtu akusimamia hajapatikana, lakini wewe mwenyewe una mpango wa kusimama peke yako, uwe na crew yako, cameraman wako, editor wako. Hili likoje pengine? Na unafikiriaje?
Yeah, nimeshalifikiria hili na nimeshalipa kipaumbele.
Sure.
Nalipigania sana, kuna process za kamera kidogo nataka nizifanye.
Yeah.
Yeah, ma director, makameramani au wapo. Ni swala tu la kuzungumza nao, tukakubaliana kwamba kwa utaratibu huu na huo kazi tunafanya hivi.
Sure. For real. Yeah, for real.
Kwa hiyo watu wenye hizo professional wapo, ila changamoto ni vifaa.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa natamani mwakani niwe na vifaa vyangu ili uwe mwaka wa kazi, yani iwe back to back, back to back.
Yeah.
Yaani nilitamani mwakani iwe ni kazi kazi yani.
Safi sana. Kazi kazi.
Yeah.
For real. Bwana mimi kati namalizia malizia interview yangu hapa na Mangi Senior akiwa na assistant wake katika masuala ya uchekeshaji Loveness. Bana, wewe una nini cha kumwambia mtazamaji ambaye nao anakufuatilia kupitia Homeland TV?
Yeah, kwa wale watazamaji niwaambie waamini mazuri yanakuja. Na kwa wale ambao ni wapenzi wa vichekesho vyetu, wasijani wasisite kutusapoti.
Naam. Kabisa.
Waweke nguvu, watusapoti, watuamini.
Yeah.
Tunafanya kazi nzuri na tunafanya mazuri kwa ajili yao.
Kabisa.
Kwa hiyo mengi mazuri yanakuja. Mimi ni kijana wao, na waomba waniamini, wanisapoti, wasisite kupita kwenye Instagram yangu Mangi Senior pale ili waone mengi zaidi pale.
Yeah.
Wanishauri chochote pale, wazungumze chochote. Mimi huwa najibu vyote DM, kila kitu, comments zote najibu kwa sababu mimi naamini kila comments na kila message ni kwa ajili ya kujenga.
For real.
Yeah.
Of course najua tutakuwa tumepata mengi sana kutoka kwa mwanangu wa kazi Mangi Senior. Hii ni Homeland TV, ilikuwa ni exclusive moja kibabi sana. Mangi Senior pamoja na Loveness katika leo katika TV yako, katika online TV ambayo inafanya vizuri A Town, na hakuna shaka juu ya hilo. Wengine kama wanaigaiga na kujikongoja, lakini bado we are the best and the baddest. Nikwambie tu kwamba subscribe kwenye YouTube channel ya Homeland TV, huwa wa kwanza kupata habari zote za burudani na entertainment, music and everything ndani ya Homeland TV. Mimi naitwa Nurdin Paul Feruz bin Laden Khan, nyuma ya kamera alikuwa Beez on Mission, lakini vile vile bila kumsahau Shafii Mapicha Picha. This is how we do. See you when you see me next time. Bye.
Ciao.
Hivi unajua Adamu na Eva ndio chanzo cha dhambi zinazotusumbua sisi wanadamu?
Najua, lakini mimi naona kwa sababu walikuwa ni wazungu.
Wao walitaka Waafrika
Hapana, wale walitakiwa wawe Wachina.
ili iweje?
Unajua Adamu na Eva wangekuwa Wachina, wasingekubali kushawishika kula kale katunda. Wachina wangemla yule nyoka na mpaka leo usingekuwa mna dhambi. Ya bwana Mangi Senior hapa ndani ya Homeland TV A Town. Usisahau kusubscribe kwenye kidude hapo chini ili uwe wa kwanza kupata kazi za Homeland TV. Ya, kwa wale watumiaji wa Instagram, usisahau kufollow Mangi Senior. Mangi Senior kiongozi wa rika la juu la Wachaga. Sisi ndo kabila pekee ambalo tukutawaliwa na wakoloni. Homeland TV A Town. Usisahau kusubscribe. Hawakujui mama.
Naitwa Loveness.
Aha. Ya, usisahau kufollow na kusubscribe Mangi Senior Homeland TV.